Watu wa Mungu, habari za jioni. Kyara abasaje. Kyara abasaje. Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Karibuni katika somo hili katika sayansi ya uwakili, kama ambavyo Mungu wetu atatujulisha. Na tunapojifunza sayansi ya uwakili, kwa jana tulikuwa tuna muhtasari wa kile kilichokuwepo wiki nzima, lakini na sehemu ya kwanza ya sayansi ya uwakili, kwamba uwakili, tunapozungumzia uwakili, tuliona tunaishi na Mungu ametupatia muda, na ametupatia talanta, uwezo wa kutumika katika ndani ya kipindi hicho cha muda, alafu tukapata maisha. Na tukaona mambo mawili katika somo hilo mchana. La kwanza tuliliona linahusu, tuliona ni mtihani wa kuishi. Alafu jambo la pili, mtihani wa usawa. Ndicho tulichoona na tukaishia hapo. Jambo ambalo la tatu tunayokwenda kuliona ni mtihani wa tabia, ambalo ndilo tutakuwa nalo kwa sehemu kubwa kabisa. Kwa hiyo karibuni katika somo hili ambalo tunaenda kuona hasa hii sayansi ya uwakili ni nini. Baada ya kuona katika kutumika, tunaona sasa katika kwa nini anataka tutoe hasa na vinahusianaje yeye na mimi katika kutoa. Kwa hiyo tutasoma mafungu kadhaa ya Biblia, alafu tutaweza kupata nafasi ya kuulizana maswali. Sayansi ya uwakili tuliweza kuona tu kwamba kuna hiki kinachoendelea kwa kanisa hili hapo, lakini tukaangalia hasa haya mambo mawili wakati ule. Mungu ndiye anayetoa fursa, ndiye anayetoa wakati, kwa mujibu wa Mhubiri 9:11. Na tukaona hiyo Mathayo anatoa yeye kwa watu wote. Kwa hiyo ili tuishi tunahitaji kufanya kazi, na ametupatia uwezo, ametupatia fursa ambayo inatajwa kwenye hili fungu kama wakati, na hii vinahitaji wajibu ili tuweze kuishi. Kwa hivyo mtu akiacha kufanya kazi na anaomba, anatazamia Mungu ndiye afanye kazi, lakini hiyo kanuni haipatikani kwenye maandiko. Sasa tukaangalia hapa kuna sababu zingine ambazo Mungu hajatupatia, na mojawapo ya sababu ni kwa nini wengine wana mali nyingi na wengine ni maskini, ingawa sio wavivu, ingawa sio wazembe. Tulipokuwa tunasoma hii aya, shuhuda kwa kanisa na watendakazi wa Injili, testimony to ministers, sio shuhuda kwa kanisa, shuhuda kwa wachungaji na watendakazi wa Injili, Testimonies to Ministers and Gospel Workers, ukurasa wa 280 paragrafu ya pili, tulisoma ya kwamba kuziko sababu ya kwa nini baadhi ya familia Mungu ameruhusu watu katika jamii ya wanadamu kuwa matajiri sana na wengine kuwa maskini, itabaki kuwa fumbo kwa wanadamu mpaka umilele. Kwa hivyo ndiye anayetoa kwa watu wote kama anavyowapatia wanaomcha yeye na wasiomcha yeye, anawapa maisha, anawapa maisha. Na kwa nini huyu ana mali nyingi sana na mwingine hasiwe na hizo na anawajibika? Hatukufunuliwa kwa nini mwingine maskini na mwingine, jamii ya wanadamu wengine kuwa tajiri sana. Kwa hiyo hii ilitusaidia tu kujua ya kwamba tunapowajibika katika majukumu ya kuishi, tuwajibike tukiwa tuna roho ya ushindani, ya kulingana na fulani. Tunawajibika bila kusahau Mungu bariki kazi ya mikono yetu, na anaifanikisha kwa sababu akitupatia uhai, akitupatia muda, ametupatia karama, talanta, ili tuweze kutumika ndani ya kipindi cha wakati atupatie kuishi. Sasa sehemu hii ya mwisho ni hii ya tatu. Uwakili haupimi tu kuishi, haupimi tu usawa, unapima tabia. Na hii ndio hatua yetu ya mwisho ambayo ni pana kabisa. Tutasafiri huku na kule kwenye maandiko tuione hii inavyo testi tabia. Katika upande huu, katika ile Mwanzo sura ya tatu, Mwanzo sura ya tatu pale kuna ahadi ya mzao wa mwanamke baada ya Adam kufanya dhambi. Biblia inamalizia tu inasema aliwavika ngozi. Mungu hakuwatoa katika bustani ya Edeni bila ahadi ya kurejea tena bustani ya Edeni. Kwa hivyo akawaeleza watarudi katika maisha hayo yasiyo na maumivu na machozi kupitia yeye ajaye mzao. Na walikuwa wanakuja kuabudu, wanajenga madhabahu kuelekea mti wa uzima, lakini hawaruhusiwi kuingia kwa sababu ile bustani ya Edeni ilikaa kwa miaka mingi wakiwa wanaiona hivi. Kwa hiyo uzao wa Adamu, watoto wake, wajukuu, karibu miaka 2000 tangu dhambi imeingia ilikuwa kwenye dunia hii. Kwa hiyo walikuwa wanawafundisha watoto, wanafundisha wajukuu, wakiiona kabisa bustani hiyo hapo, lakini hawawezi kuingia kwa sababu ina ulinzi. Ila walifundishwa Mungu ameweka njia, yuko atakayekuja atatukomboa na tutarudi katika maisha hayo ya kwanza. Sura ya 4 inafunua tabia hii ya uwakili. Sasa nisikilize vizuri, kwa sababu ni kwa nini nasema ni tabia ya uwakili. Maisha ya ibada kwa mara ya kwanza hayafunuliwi kwenye maandiko baada ya dhambi kwa Adamu na Hawa. Badala yake yanafunuliwa kwa watoto wake Habili na Kaini. Walipopata mtoto wa kwanza wakamwita Kaini. Kaini ni jina zuri sana, ila tabia yake ndio ilikuja kuwa mbaya. Jina ni zuri kuliko la Habili. Wale wazazi walijua huyu ndiye aliyeahidiwa, kwa hiyo hawakutazamia itachukua muda mrefu. Kwa hiyo wakamwita Kaini. Maana ya Kaini ni mbeba ahadi, aliye na kitu kilichotazamiwa, kilichongojewa. Mawazoni mwao waliona yule mtoto anayekuja mzao ndio huyu. Kwa hiyo wakampatia jina linalohusiana na huyu mzao anayekuja kuokoa, mbeba ahadi. Kwa hiyo wakamuita Kaini. Walipopata mtoto wa pili wakamuita Habili. Habili kwa mujibu wa ahadi yenyewe, huyu hana chochote. Maana ya Habili maana yake hakuna chochote, hana hiyo ahadi. Ndio maana ya Habili. Kwa hiyo ukiona neno Abeli, Abeli, Abeli kwa Kiingereza Habili, maana yake hana chochote kuhusu hiyo ahadi. Kwa hiyo leo imetofautiana. Wakina Kaini leo ukiwatafuta utatoa jasho, utawaona, kwa sababu ya tabia ya aliyebeba lile jina. Lakini jina lenyewe ni zuri mno. Wakina Abeli ni wengi, ila maana hiyo jina haina chochote, lakini tabia ya mwenye hilo jina ndio ina mashiko. Kwa hivyo wakati mwingine ndio maana watu wakiwaita masumbuko, sikujua, si wema, usihangaike, oh, sijui hilo jina ikoje. Yaani unajua Mungu anavyookoa, hata kama amekuita jina la ajabu, jina la ajabu aliingilii kati maamuzi yako kuhusu neema ya Mungu. Kwa hiyo unaposikia watu wanasema labda jina lenyewe, jina ulilopewa ni la babu, alikuwa mwabudu masanamu. Kwa hivyo sasa ndivyo hivyo watu wanaambia abudu sanamu, kana kwamba Mungu hilo yeye ndiye alikuwa anaabudu sanamu, mimi siabudu. Kuna maana ya majina. Najua ni rahisi kuangalia yale majina kutoka Abraham kwenda Ibrahim, Sarai kwenda Sara, Yakobo kwenda Israeli. Yote yana maana yake, kwa nini Mungu aliwabadilisha. Lakini ninachotaka kukieleza hapa ni kwamba mmoja ana tabia njema, lakini ana jina ambalo alikuwa na matumaini kwa mujibu wa mtazamo wa wazazi, na mwingine ana jina zuri sana, lakini tabia yake sio njema. Ni kama leo jina la Yuda. Mwana wa kwanza kuitwa Yuda ni kijana wa nne wa Yakobo. Lakini huyu mwingine ambaye ni mwanafunzi wa Yesu akaitwa Yuda. Wazazi pengine walikuwa na mtazamo huo huo kwamba atakuwa na tabia njema, lakini akawa sio walivyotazamia. Kwa hivyo tuna majina kina Yuda leo. Nadhani angelibaki yule yule Iskariote tusingekuwa na hayo majina leo. Lakini kuna wakina Yuda wengine tofauti. Kwa hivyo hiyo ndicho ninachoweza kueleza. Sasa mujibu wa tabia hiyo, Biblia inasema walienda, mmoja akajenga madhabahu yake, mwingine akasimamisha madhabahu yake, huyu akaleta wazaliwa wa kwanza, huyu akaleta wa mazao. Halafu Biblia inasema Mungu akamtakabali Habili na sadaka yake. Sikiliza vizuri, akamtakabali Habili na sadaka yake. Kabla hajaenda kwenye sadaka, anaanza na mtoaji. Ila Kaini akamkataa na sadaka yake. Juzi nafikiri tulipokuwa tunasoma ile Mathayo 23, wakati wana wa Israeli wanahoji juu ya madhabahu na sadaka, Yesu anawaambia Mafarisayo na waandishi, sura ile ya Mathayo 23, anasema hivi, ni kipi cha maana, madhabahu au sadaka? Ndio maana aliwaambia ile sura ya 5 ya kwamba ukitaka kutoa sadaka, acha kwanza sadaka yako madhabahuni, nenda upatane na ndugu yako kwanza. Kwa sababu sadaka haimtakasi mtoaji. Madhabahu ndio ilikuwa inatakasa sadaka. Na madhabahu haikubali ile sadaka ikiwa mtoaji ana shida. Nieleze hivi kidogo. Labda nitakapofika hapo nitaeleza. Kwa hiyo nisogee mbele kidogo. Kwa hivyo Mungu akashusha moto juu ya madhabahu ya Habili, lakini ya Kaini ikabaki hivyo hivyo. Matokeo yake akakasirika, uso wake ukakunjamana. Ndio mstari wa 5 unasema hivyo.
Sura ya 4 mstari wa 6, Mungu akamuuliza, mbona una ghadhabu? Mbona uso wako umekunjamana? Sasa miongoni mwa mambo ambayo siku zote ukiona Mungu anauliza swali, usidhani hana majibu. Alimuuliza Adamu, uko wapi? Sio kwamba hana majibu. Akamuuliza Kaini, kwa nini umekasirika? Akamuuliza Kaini, yuko wapi ndugu yako Habili? Baada ya kuwa amemuua. Akauliza wanafunzi wake, watu wanamnena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Siku zote ukiona Mungu ameuliza maswali, akamuuliza Eliya, unafanya nini hapa? Usiende haraka, kwa sababu Mungu sio mchungaji Semba ambaye akiuliza maswali hana majibu. Mungu akiuliza maswali ana majibu. Yeye anaitwa omniscient. He has all information. God does not lack any information. Akiuliza maswali sio kwamba hana majibu, hana maarifa, hajui kinachoendelea. Kuna kitu anataka anayeulizwa aelewe. Maana yake anakurudisha kwenye ufahamu. Uko wapi Adam? Adam anasema nimesikia sauti yako nikajificha, maana niko uchi. Na sio jibu la swali, unajua. Hajajibu swali bado. Alafu akamuuliza, je, umekula matunda niliyokuagiza usile? Mwanamke uliyenipa. Hajajibu swali bado. Mungu akaona amechanganyikiwa, akaachana naye. Akaenda kwa mwanamke. Mwanamke, eleza nini kinaendelea? Nyoka. Kwa hiyo nafikiri na yeye naye aliiga kwa yule mheshimiwa. Kwa hiyo wote wanapiga pasi, hakuna anayekubali. Kwa hiyo ndicho nachokiona hapo. Kwa hiyo akiuliza anataka anirudishe mimi kwenye utaratibu, kwa sababu anajua majibu yote. Sasa ule mstari wa 7 Biblia inasema, sikiliza wewe Ruga, naomba usome hapo, naomba usome. Alafu baadaye nieleze kwa nini ninaanza hapo kwenye hiyo sura ya 4 ya Mwanzo. Soma sura hiyo ya 4, soma mstari wa 7. Mwanzo.
Mstari wa 7.
Anasema
Mwanzo 4 mstari wa 7 anasema, kama ukitenda vyema utapata kibali.
ndio. Soma vizuri hapo.
Anasema kama ukitenda vyema utapata kibali, Hutapata kibali.
Hutapata kibali. Kuna hechi hapo. Kama ukitenda vema hutapata kibali.
Usipotenda vyema dhambi hiko Inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
inakufanya nini? lakini Tasikiliza ndugu zangu wapendwa, hilo neno dhambi lina maana mbili hata kwa Kiebrania. Moja lina maana ya dhambi yenyewe, kosa. Mbili ina maana ya mbeba dhambi. Neno hilo hatat. Anamwambia wewe unakasirika nini? Ukitenda vema utapata kibali, usipotenda vema rehema zipo. Amesemaje? Usipotenda vema rehema ipo.
Hapana.
Sisi tunasemaje? Unajua, sisi tunasema hivi, usipotenda vema Mungu ni mwenye rehema. Naomba unisikize vizuri. Usikubali hotuba za namna hiyo, zinakutapeli. Mwanadamu atakudanganya. Tuliona hilo swali tulipokuwa tunaangalia tofauti ya imani na dhanio, faith and presumption. Zote zinakumbatia ahadi ya Mungu. Tofauti ni hii: imani ya kweli inatii neno, presumption inakanyaga neno. Tofauti ziko hapo, ila wote Mungu ni mwenye rehema, akinania anakusamehe.
Wingi wake na upendo wake ni wa ajabu. Hapo umekumbatia ahadi, lakini wakati unakumbatia ahadi hauoni ya kwamba umekanyaga neno lake. Mungu hataki tuelewe hali hiyo ambayo Ibilisi anaitamani atushawishi nayo. Mungu anamwambia hivi, ukitenda vema utapata nini? Kibali. Usipotenda vema dhambi iko. Hasemi rehema iko. Dhambi iko. Moja, mbili, inakuotea mlangoni. Tatu, inakutamani wewe. Alafu akamweleza neno za muhimu sana, walakini yapasa uishinde. Sasa sikiliza, baada ya dhambi kuingia duniani, pambano lililofunuliwa ni la Kalvari. Nisikilize vizuri. Anakuja mzao, na wakaambiwa ili waendelee kukumbuka anakuja na idhihirishe wanaamini watarejeshwa kwa ajili ya kazi atakayoifanya, toweni kafara. Kwa hivyo alifundishwa Habili, alifundishwa Kaini, wakawa vijana wakubwa, wakaanza kuabudu wenyewe. Sasa Biblia inasema kwa nini Mungu anamkubali Habili, anamkataa Kaini? Ni vizuri ujue. Ukijua kwa nini alikubalika Habili, moja kwa moja utajua ni kwa nini Mungu alimkataa Kaini. Sasa hatuchukui muda kujua kwa nini alikataliwa, ila tuchukue muda kujua kwa nini alikubaliwa Habili. Biblia inasema mstari ule wa 3 mpaka wa 5, Habili alitoa wazaliwa wangapi? Wa kwanza. Tuko sawa? Tuko sawa wapendwa? Alitoa wazaliwa wangapi? Wa kwanza sadaka kwa Bwana. Nisikilizeni wapendwa, baada ya dhambi, pambano haliko kwenye zaka la kwanza, liko kwenye sadaka. Ninarudia, baada ya dhambi pambano haliko kwenye zaka, pambano liko kwenye nini? Sadaka. Kwa hiyo hapa kuna Habili, hapa kuna Kaini. Habili alitoa sadaka kwa Bwana wazaliwa wangapi? Wa kwanza. Ile neno wazaliwa wa kwanza inaitwa bekora. Nini maana ya wazaliwa wa kwanza? Maana yake bora, maana yake cha kwanza, maana yake kipaumbele. The best, the first, bekora, ambayo hicho ndicho alichofanya wazaliwa wa kwanza. Sasa ukawa unajiuliza wazaliwa wa kwanza, kwa nini toa wazaliwa wa kwanza? Ukisoma ile Kutoka sura ya 4 mstari wa 22, Mungu alimwambia Musa akamwambie Farao, Israeli ni mzaliwa wangu wangapi? Wa kwanza. Mwambie Farao, Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza. Sura ya 12 na mstari wa 29 akamwambia, waambie hivi, Israeli mzaliwa wangu wa kwanza. Na kwa kuwa Farao alikataa kuruhusu Israeli atoke, ambaye ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu, ikagharimu wazaliwa wa kwanza wa Wamisri na wanyama wao kufa. Niko kwenye sayansi ya uwakili, naomba usikize vizuri. Kwa sababu alikataa mzaliwa wa kwanza atoke, ikagharimu kifo cha wazaliwa wa kwanza wa Wamisri na wanyama wao. Kitabu kile cha Hesabu sura ile ya 3:13 anaeleza Israeli watoto wote watakaozaliwa ni wa kwanza ndani ya taifa la Israeli, ni wa kwake yeye. Na akasema tangu siku ile alipopiga wazaliwa wa kwanza wa Misri, aliwatenga watoto wanaotoka katika tumbo la mama zao, wawe wa wanyama wawe wa wanadamu, Watakuwa wa kwake ndani ya taifa la Israeli ambao ni wazaliwa wa kwanza. Waebrania sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6. Naomba usome hapo. Waebrania sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6. Tunafuatilia kwa nini Habili alitoa wazaliwa wa kwanza. Ndio maana tunapita kote huko.
Sura ya kwanza mstari wa 6 anasema,
Inasema mstari wa 5 na wa 6.
hata tena 5 na wa 6 anasema, kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Anasema Baba ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Hata tena,
Ndio.
Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu.
Hata tena asema malaika wote wa Mungu wamsujudu amletapo mzaliwa wa kwanza wapi? Duniani. Malaika waliambiwa wamsujudu, wamwabudu. Huyu aliyekuja ulimwenguni halafu eti wanaambiwa malaika wamwabudu ni nani? Ni nani wapendwa? Ameitwa mzaliwa wa ngapi?
Wa kwanza.
Wa kwanza. Ndio maana Paulo akiwaandikia Wakolosai waliokuwa wanapinga uungu wa Yesu, wale Judaizers, wale wenye dini ya Kiyahudi waliokuwa wanakanusha Yesu sio Mungu. Paulo alipoandikia Wakolosai, maana ukitaka ujue uungu wa Yesu, Paulo ameuweka bayana sana kwenye kitabu cha Wakolosai. Anaandika ule mstari wa 15 na mstari wa 18 kwamba Yesu ni mzaliwa wa kwanza kwa maeneo mawili. Moja, ndiye aliyekuwepo kabla ya vyote kuwako. Mstari wa 15, kabla ya vyote havijaumbwa alikuwako, vyote viliumbwa na yeye kwa ajili yake, na vyote vinaishi kwa ajili yake. Huo mstari wa 15. Mstari wa 18 anasema hivi kwamba ni mzaliwa wa kwanza kwa waliokufa. Yeyote aliyekufa, kiumbe chochote katika sayari hii, si wa kwanza kufa, wa kwanza ni yeye. Ndio maana Ufunuo sura ile ya 13 na mstari wa 8 Biblia inasema wote watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Anachosema ni nini? Kabla uumbaji wa mwanadamu haujafanyika, kati ya uumbaji na wokovu kilichotangulia ni mpango wa wokovu. Narudia, kabla ya uumbaji wa mwanadamu haujafanyika, Mungu amekwisha weka mpango wa wokovu. Ndio maana anasema alichinjwa kabla. Hii inaitwa na Biblia hivi, siri ya utauwa ni kuu. Ameiandika Paulo kwa Timotheo, the mystery of godliness. Siri, ingawa Kiswahili imetumia neno siri, lakini mysterion sio siri. Neno la Kiyunani mysterio. Siri, mysterion inamaanisha fumbo, the mystery kwa Kiingereza. Na wamelitoa hivyo hivyo, inamaanisha ya kwamba unakiona kitu kiko hapo, lakini uwezo ukakielezea kilivyo, kinavyofanya kazi. Ni kama alivyotoa ile mithali akasema, hamira kwenye lile donge ukiiweka ukaichanganya, inavyoumua huwezi kuieleza, ila unashangaa inaongezeka tu ujazo. Mpango wa wokovu unavyofanya kwa maisha ya mwanadamu kumtoa dhambini kuja afanaye na Kristo, huwezi ukaeleza, ila utaziona kazi zake. Kwa hivyo Yesu ni mzaliwa wa kwanza katika walio hai na katika waliokufa. Kabla Habili hajafa, kabla yoyote mwanadamu, mpango wa wokovu ulishawekwa awali ya yote. Kwa hivyo anaitwa mzaliwa wa kwanza. Waebrania sura ya 12 na mstari wa 22 na mstari wa 23.
Bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni, na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, 23.
Mlima Sayuni ndio sawa, ndio
Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote,
Wazaliwa wa kwanza. Waamuzi wa watu wote.
na roho za watu wenye haki waliokamilika.
Mkutano wa kanisa la wazaliwa wangapi?
Wa kwanza,
Sisi tunamfahamu leo, tunamfahamu kwa jina la Kristo ambalo ni neno la Kiyunani, kwa sababu Kristo maana yake ni Masihi. Kwa Kiswahili kinachofafanua Masihi, mti wa mafuta. Waebrania wanaitwa Meshaya, Masihi kwa Kiswahili. Sisi tunamfahamu Yesu Kristo, lakini kabla jina hilo halijaingia kwenye matumizi, Biblia, sikiliza, alifahamika kama mzaliwa wa kwanza. Ndio maana unaona Habili anatoa wazaliwa wa kwanza. Ndio unaona wito kwa Farao, Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza. Ndio maana anazungumza Paulo kwa Ibrania, yeye alikuja mzaliwa wa kwanza. Anaelezea watakaomwamini wanaitwa kanisa la wazaliwa wa kwanza. Kwa hiyo Habili alitoa wazaliwa wangapi?
Wa kwanza.
Hoja ni nini? Alilenga anayekuja, mzao wa mwanamke, mzaliwa wa kwanza. Nini maana yake? Ndiye yeye aliyekuwako kabla ya vyote, ni muumbaji na ni mkombozi. Kwa hiyo kitendo cha Habili kutoa kafara wazaliwa wa kwanza, alikuwa anakubali moja, yeye ni mdhambi; mbili, hawezi kujiokoa; tatu, anaamini katika tendo la Mungu la kuya kuokoa, na kwamba imani yake i katika kauli ya Mungu. Na ndio maana moto ulishuka. Yule wa Kaini hakukubali kwa sababu alileta mazao, si wazaliwa wa kwanza. Lakini ile neno inaitwa mikna. Mikna kwa Kiebrania maana yake haikuwa na uhai, haikuwa na damu. Kwa nini haikuwa na damu? Sio kwamba hakujua, ila ni kazi ya mikono yake. Maana yake anaweza kujiokoa kwa juhudi zake. Hivyo alikuwa anakanusha kanuni ya Mungu kwamba kurudi katika uzima huu ambao umepotea ni juhudi yangu, na kitendo hicho ilikuwa ni kumkanusha Yesu Kristo. Na hivyo madhabahu ilibaki hivyo hivyo, hakuna moto ulioshuka. Alikataliwa na sadaka yake. Maana yake ni nini? Ikiwa Mungu alikataa sadaka ya Kaini kwa sababu alimkataa yeye kwanza, maana yake ni hii: hata ungelitoa sadaka kubwa kiasi gani, ikiwa hailengi hicho, anakataliwa mtoaji na alichotoa. Watu sogee mbele kidogo, kwa sababu kinyang'anyiro cha kwanza ni sadaka, na kwa bahati mbaya sana sadaka leo ndio haina usikivu. Ngoja nisogee nayo uweze kuona. Ndio, yani kilichomtoa Kaini nje ni sadaka. Na yeyote anayeanza vibaya kwenye sadaka, yajayo yanatisha. Hata kama kwa leo hautaona hilo, kama hatutatubu, maana Mungu wetu ujumbe wake ni ule ule: ukitenda vema utapata nini? Kibali. Usipotenda vema nini iko? Dhambi iko. Ndio maana anamwambia tenda vema, maana yake leta wazaliwa wa kwanza, leta chenye uhai, kwa sababu Waebrania 9 mstari wa 22 anasema pasipo damu hakuna ondoleo. Na aliwaambia Waisraeli ya kwamba nimeiweka hiyo damu ikawe kwa ajili ya dhambi zenu, maana damu ndiyo uhai. Kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi, damu ndiyo uhai, bila damu hakuna ondoleo. Sasa huyu analeta mazao na Mungu alitaka walete uhai, maana yake hautakubalika bila uhai. Anakuja atakayetoa uhai ili iwe ondoleo kwa dhambi zenu. Na kwa sababu hiyo akakataliwa, kwa sababu hakurejea kwa mpango wa Mungu wa wokovu. Kila sadaka unayotoa, nisikize vizuri, inazunguka Kwa kafara ya Yesu msalabani. Na kama haitakuwa kamilifu, inakukanusha wewe. Badala ya kutakaswa na kukubalika, inakuangamiza. Pale walipokuwa pale, walijenga madhabahu kwenye lango kuelekea mti wa uzima. Wanaahidi uzima, maana Yesu ndio kiini, ataleta uzima. Na lazima waangalie, lakini walete kafara. Soma kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 19 mstari wa 17 hadi mstari wa 19. Alafu twende Waebrania sura ya 13 na ule mstari wa 12. Halafu turudi hapa uone Injili ya Yohana sura ya 19 mstari wa 17. Na liko hapo, wale ambao wako upande huo wanaweza wakaona. Hebu soma.
Anasema akatoka hali akichukuliwa msalaba wake mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa, au kwa Kiebrania Goligotha.
Anasema fuvu la kichwa, Goligota, mpaka mstari wa 18.
18. Wakamsulubisha huko,
Wakamsulubisha hapo
na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku.
Wapi Yesu alisulubishwa?
Goligotha,
Goligota, ama fuvu la nini?
La kichwa.
Waebrania 13 inatueleza hiyo site ni site gani?
13 mstari wa 12.
13 wa 12.
Kwa ajili hii Yesu naye ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe,
Ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe,
aliteswa nje ya lango.
aliteswa nje ya lango. Goligota ilikuwa ni nje ya lango la Yerusalemu. Goligota ndiko alikoteswa. Sasa ni kwa nini ni nje ya lango ya Yerusalemu? Unajua hawakujua kitu gani wanakifanya hapa. Biblia ilishasema Yesu atateswa nje ya lango. Ndio maana utoaji wa sadaka na Habili na Kaini ilikuwa ni nje ya lango kuingia Eden. Nje ya lango ndiko Yesu alikoteswa. Akiteswa nje ya lango awarudishe katika ndani ya mji. Ndio maana ile Ufunuo 3 mstari wa 20 anasema, tazama nasimama wapi? Nafanya nini? Nabisha. Ukifungua naingia. Kwa hiyo Habili na Kaini walikuwa watoe kafara inayowakilisha Yesu Kristo nje ya lango. Maana yake watateswa Yesu Kristo nje ya lango ili waingie ndani ya Eden. Lazima Yesu kwanza ateswe, atauawa nje ya lango. Hicho ndicho kilichofanyika. Na sasa Mungu anamwambia hivi Kaini, usipotenda vema dhambi iko inakuotea wapi? Mlangoni. Inakutamani nani? Wewe. Inakuotea maana yake imejiraza tu, haielewi kitu, lakini inakutafuta, inasubiri muda tu alafu ilipuke. Ndicho anachokieleza. Hiyo akamtia moyo, usipotenda vema dhambi iko. Kutenda vema ni nini? Leta wazaliwa wa kwanza. Lakini Waebrania ile sura ya 11 mstari wa 4 anasema Habili alitoa kwa imani dhabihu iliyo bora. Kwa hiyo hakutoa tu wazaliwa wa kwanza hivi hivi, alitoa kwa imani. Na imani ni nini? Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Warumi 10 mstari wa 17. Maruga yake ni nini? Habili alitoa kama alivyofundishwa. Kaini alifanya alivyoona. Unajua ibada sio ubunifu wa mwanadamu. Ibada ameiweka Mungu. Na lengo la ibada tunapofanya ni kukubaliwa na yeye, sio nimwendee yeye navyotaka mimi. Ndio maana Yesu alimwambia mwanamke Msamaria, Mungu ni roho, wa maabudu halisi katika roho na kweli. Baba anawafanya nini hao? Anawatafuta. Sura ya 4 ya Injili ya Yohana. Anatafuta waabuduo halisi. Waabuduo halisi ni wapi? Wanamwabudu katika kweli na katika roho. Sasa hapa anakuja ibada Kaini, lakini sadaka analeta ya kwake, hafanyi alivyotaka Mungu.
Lakini anatazamiwa moto ushuke, Mungu ampatie kibali na aikubali sadaka. Mungu kama alikataa Kaini, hakuna yeyote hata angelifanya nini asipotembea na neno la Mungu, hata angelifanyaje. Alikataliwa Kaini na sadaka yake, atakataa hata leo. Kwa hiyo mtu asikwambie Mungu ni mwenye rehema atatukubali. Usipotenda vema, alikataa na atakataa hata leo. Sasa ni kitu gani kinasemwa hapa? Hii Samueli ya kwanza hii inatupatia neno moja kubwa sana. Fungua Samueli ya kwanza sura ya 15. Hili neno linatupatia tafsiri ya dhabihu. Kwa nini alichofanya Kaini? Nini maana ya kutoa sadaka? Vinahusianaje na kukubaliwa? Hapa kitabu hiki cha Samueli ya kwanza 15 mstari wa 22 na 23.
Anasema, naye Samueli akasema, Je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana?
Anasema, ndio. Anamwambia hivi, Mungu anapenda sadaka za kuteketezwa kuliko utii.
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu.
Sikilizeni vizuri. Kitu gani ni bora kuliko kingine?
Angalia,
Ngoja kidogo. Kitu gani ni bora kuliko kingine?
Kutii.
Usiweke ukafanya sadaka unayotoa eti ni bora kuliko utii. Ndio maana mtu akitoa akajaza mali ili kanisa lote, lakini ni kinyume, sio kamilifu. Kauli ya Mungu ni hii: utii ni bora kuliko nini?
Dhabihu.
Kuliko sadaka. Mtu akitoa sadaka iwe ni matokeo ya kufuata kwa uaminifu neno la Mungu. Kama hakufuata, ametoa lakini sio kamilifu. Ndio maana alikataza sadaka vilema, maana vililenga ukamilifu wake. Yesu ni mkamilifu. Na unajua mtu akifanya dhambi lazima alete sadaka, ng'ombe, kondoo, mbuzi, ua. Yaani hata kama ana hivyo vitu vyote lazima usisahau, pasipo kumwaga damu hakuna nini. Na ukienda unaishia ua wa kutania. Kuhani anakuja, anaangalia ile sadaka, anaikagua, anaikagua. Kwa nini lazima iwe haina doa, haijawahi kujikwaa, haina ulemavu, haijawahi kuchomwa hata mwiba, pembe zake ziko kama kawaida, hajapungua chochote. Akikagua kuhani akagundua sio mkamilifu, anakurudisha. Na sasa sikiliza, na hii ilikuwa ni faida ya yeye anayeleta, kwa sababu akiwa na ulemavu wowote, hata wakichukua ile damu wakafanya upatanisho, hawatakubalika. Kwa hiyo akishakagua akajiridhisha ni mkamilifu, ndipo anamletea kisu. Kuhani alikuwa achinji, anachinja mwenyewe aliyefanya dhambi. Kwa hivyo anaungama, anaweka mikono juu ya kichwa cha yule mnyama, anaungama dhambi yake. Nisikilizeni, kwa nini sisi leo tunatubu lakini tunaendelea na dhambi zile zile? Ni kwa sababu hatujajua hivyo walikuwa wanaungamaje. Nisikilizeni, kutubu ile ilikuwa inafanyika ilikuwa ni kuhamisha kwa imani dhambi kutoka kwako kwenda kwa mnyama, kwa ajenda ya kwamba yuko atakaye kufa, kwa hivyo dhambi zangu ziko kwake, na kuzitransfer kutoka kwa huyu kwenda kwa huyu mnyama. Ilikuwa sio toba ya mzaa. Kama ni ya mzaa, mnyama atachinjwa. Wakati kuhani anafanya huduma hatapokelewa. Mnyama amechinjwa lakini hatapokelewa. Sio swala kusema tu Mungu nisamee wakati napita kwenye soko la Mwanje, soko la wapi? Mwanjelwa? Ikatokea tu. Unajua tena Mungu nisamee sana mtumishi wako. We, hiyo ni siasa. Yule mtu alikuwa anaungama serious, anatubu serious. Sio tu maneno lakini feelings, machozi yake.
Kwa sababu hapa anacheza na uhai wake. Survival iko hapa, na asipokubalika ametengwa forever. Na kwa sababu hiyo hawezi, hicho ndicho ambacho alikuwa kuhani yuko hapo, na inabidi atubu serious, kwa sababu kama hajafanya toba ya kweli, mnyama atachinjwa, lakini hatakubalika, atakuwa amefanya hasara, hakuna chochote kile. Kwa hiyo akishachinja anachukua sehemu ya damu, lakini sana sana ile nyama alikuwa anakula sehemu yake, sehemu ya ile mnyama, ila damu ya kiongozi wa taifa, damu ya kiongozi wa watu, damu kwa ajili ya matukio ya jamii ilikuwa inaingia mpaka chumba kile cha kwanza, cha kwanza. Lakini za mtu mmoja mmoja, Yesu Mungu alikuwa ametoa utaratibu namna ya kufanya, inahama kutoka kwa yule mtu inaenda kwa kuhani. Na sasa huduma kwa zinafanyika hapo, hapa aje atoke arudi tena kwake baadaye ndipo aweze kwenda. Na bado imebaki kwenye ukumbusho, inasubiri ratiba ya siku ya upatanisho ambayo ni tarehe 10 mwezi wa 7 kila mwaka kwa kalenda ya Kiyahudi. Sasa hicho ambacho kilikuwa kinafanyika. Kwa hivyo yote hayo yanapofanyika, kuhamisha dhambi kwenda hapo ilihitaji umakini na kujitoa, kwa sababu dhambi inaua, na alikuwa anafundishwa dhambi yake itatoa uhai wa muumbaji wake. Maana yake hupaswi kucheza na hiyo dhambi. Ndio maana anamwambia tenda vema Kaini, usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni. Baada ya hilo, utii ni bora kuliko nini? Mtu akitoa sadaka ni matokeo ya kutii. Akitii ndipo anatoa sadaka. Na sasa mtu akitoa sadaka lakini hakutii alichosema, anakataliwa. Hichi ndicho kinachoelezwa hapo katika Waebrania sura ya 10 na ule mstari wa 4 na wa 5. Biblia inasema Mungu hakupendezwa na kafara hizo. Hakupendezwa hata kidogo, maana haziwezi kumkamilisha aabuduye. Hiyo ni Waebrania sura ya 10 mstari wa 4 na wa 5, 11, 12 na 13. Hakupendezwa na sadaka, haziwezi kumkamilisha aabuduye, ila anajadili, anasema ilikuwa ni kivuli cha kafara ya Yesu. Maana yake ni nini? Hata hizo damu alizokuwa anazitoa Mungu hakuwa anapendezwa nazo, ilikuwa ni ishara ya yeye atakayetoa uhai. Kwa lugha nyingine ni hivi, mpaka leo hii Mungu hapendezwi na hela za Tanzania, wala dhahabu, wala fedha, wala dola, hapendezwi nazo. Ndio maana mtu yeyote asijisikie akitoa hizo noti, hapendezwi nazo, haziwezi kumkamilisha aabuduye. Kama noti, kama tu damu za wanyama hazikuweza, sembuse fedha, sembuse dhahabu, sembuse hiyo, hazifanyi chochote, ila ilikuwa ni nembo, ilikuwa ni alama, yuko anayekuja atakayetoa uhai. Sadaka yeyote katika mazao, katika unga, katika nafaka, katika vinywaji, katika matunda, katika fedha, zote zinajumuika na neno hili, Yesu amekufa kwa ajili yangu. Zote zinatembea na wazo moja kubwa, Kalvari, mpango wa wokovu, amenifia. Na kwa sababu hiyo zinalenga ukamilifu wake. Na sisi tunapoitikia tunatii na kupokea mpango wa Mungu wa wokovu. Kwa hiyo unapotoa sadaka hautoi kwa ajili, unaposikia hiki na kile, kazi yake ni moja kubwa, ni inahusu msalaba. Ndio maana isipokuwa kamilifu inakataliwa. Mtoaji anakataliwa na sadaka yako inakataliwa. Nikupe mfano. Wakati Anania na Safira aliposema ninauza kiwanja iwe sadaka kwa ajili ya mahitaji ya watu waliopokea Injili, wakafukuzwa makwao, wakanyang'anywa viwanja, wakabaki hawana chochote, watu wakawa wanatoa vitu kuwategemeza watu hao.
Hanania na yeye akasema naenda kuuza kiwanja ili iwe sadaka. Akaenda akauza na mke wake. Zilipokuja akaona ni nyingi. Alichukua zote ama alichukua sehemu? Alichukua zote ama alichukua sehemu? Alikataliwa. Kwa sababu sadaka inapokuwa below the standard, maana yake ni kwamba Mungu alitoa Yesu Kristo ambaye ni below the standard. Tafsiri yake ni kwamba it's not complete, not sufficient. Nisikilize vizuri. Sadaka yeyote isiyogonga kwenye hiyo baa inahubiri ulimwengu tabia ya Mungu sio kamilifu na kafara yake imepungua. Very sinful. Very sinful. Na asubuhi mchana nilieleza jambo hili uweze kuona ya kwamba tunapotoa sadaka tunatoa, nilitoa hapo takwimu, nusu ndio sadaka ya zaka, nusu ya zaka ndio sadaka. Wakati sadaka ndio inaanzia kiwango cha zaka na inaruhusiwa kuongezeka. Tulitazamia sadaka ndio izidi zaka kwa kanisa hili, lakini cha ajabu ndio iko chini, down. Ndipo uone pambano kuu lina revolve around Calvary. Na kwa bahati mbaya watoaji ama hatujui ama tuna shida ambayo tutakuja kuiona hapa chini. Hiki ndicho ambacho hii ndio sayansi ya sadaka. Unatii ndipo utoe. Ndio maana hata ukileta sadaka yoyote kwenye madhabahu haisaidii chochote mpaka uhusiano wako na yeye umefata kwa ukamilifu alichosema. Hiyo ndicho kinachosemwa hapa. Lakini kwa upande wa sadaka hivyo iko hivyo. Sadaka zote kwa majina yake, sadaka ya kuzaliwa, sadaka sijui ya nini, sadaka zote hizo. Kuna sadaka nyingi katika Biblia na mpaka leo ziko sadaka nyingi sana, sadaka ya shukurani, sijui ya kitu gani, sijui ya kitu gani, zote hizo zinahusu kafara ya Yesu. Na ukitoa sadaka hakikisha ni kamilifu, na yeye ni mkamilifu. Ukitoa chini ya hapo, unauambia ulimwengu Mungu sio mkamilifu, hakutoa kwa ukamilifu. Na hiyo ni hatari. Wewe niingie kwenye zaka. Zaka, hebu twende kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 28 mstari wa 12 mpaka 15, halafu turuke tusome mstari wa 20 hata mstari wa 22. Hii ni habari, hii zaka inatajwa hapo, baadaye nitarudi Mwanzo 14 kwa kupita tu angalau kuwekezea kitu fulani hapo. Mwanzo sura 28 mstari wa 12 hadi 15.
12 anasema, akaota ndoto,
Anasema huyo ni Yakobo huyo.
na tazama ngazi imesimamishwa juu ya nchi.
Aliona ngazi imesimamishwa juu ya nchi, malaika wanapanda na kufanyaje? Na kushuka. Komea tu hapo. Ngoja nieleze kwa sababu ameshaandika, fungua Biblia uweze kuyaona. Yakobo akiwa mji wa Luzu, akajua limezama. Alikuwa ni mkimbizi, anakimbia kwao kwa sababu ya shida aliyoifanya. Anaenda nyumbani kwa mjomba wake Labani aliyoko Harani. Lakini Luzu ametembea kutwa nzima yote hiyo na jua limezama, hakuingia ndani ya mji. Pengine alichelewa, malango yamefungwa, ama alihofia uhai wake kwa sababu hakuwa na hakika na wale wakazi. Lakini akalala nje. Akachukua mto, jiwe ndio mto wake, akaweka kichwa, akalala usingizi. Yuko nje. Akaota ndoto. Akaona ngazi imesimamishwa, ncha yake inafika mpaka mbinguni na nyingine katika nchi. Akaona malaika wanapanda, malaika wanashuka. Yaani hiyo ndio njia wanaopitia, wanapishana, wanaenda, wanapishana. Alafu kule mwisho, kule juu akaona Mungu ameketi. Nisikize vizuri. Alafu yule Mungu akatamka maneno haya, mimi ni Bwana Mungu wako wa baba yako Ibrahim. Hebu soma mstari wa 13 wasikie vizuri. Wa 13.
13 anasema, na tazama Bwana amesimama juu yake.
Anasema, Aha.
Akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako,
Akasema, wa Ibrahim baba yako,
na Mungu wa Isaka.
Wa Isaka.
Nchi hii ulilalayo nitakupa wewe na uzao wako.
Nimekupa. Alafu kiendelea anamueleza nitakupatia wewe na amesema nitakupa wewe na uzao.
Wako.
Nchi maana yake ni mali, ni mafanikio. Anamwambia ninakupatia mali halafu nakupatia na uzao. Hapo hana hata mchumba. Na miaka 77 hapo Yakobo. Hata mchumba hana. Kaka yake alioa na miaka 40 Esau. Yuko ana fimbo tu anaenda kwa mjomba, lakini Mungu anamwambia nitakupatia mali nchi mbili, nitakupatia uzao tatu, nitakupatia ulinzi, nitakulinda, nitakupatia hiki na kile, nguo, chakula na nini, nitakutunza, nisitakuacha mpaka nikutendee hayo na nitakurudisha hapa tena. Sasa sikiliza, wakati Mungu anazungumza maneno hayo yote, kuna lolote jema Yakobo alikuwa amefanya? Ninauliza, kuna lolote jema alikuwa amefanya? Hana lolote, ni muongo huyu. Alidanganya mbingu, akadanganya baba yake, akadanganya na Esau. Maana hiyo sura ya 27 inaeleza. Baba yake alipomuuliza, ni wewe kweli mwanangu Esau? Yakobo akajibu mstari wa 27, ni mimi Esau mzaliwa wako wa kwanza. Sasa mstari wa 27 yule mzee haoni. Na ndio maana watu ambao wakipata shida tu wanapiga kelele ya kiafya. Isaka alipofuka macho na alibaki akiwa kipofu zaidi ya miaka 30 na kitu. Na hakuna mahali analalamika. Piga picha unapofuka macho, tena ndio yule aliyelala juu ya madhabahu wakati Ibrahimu anamtoa kafara. Huyu mwaminifu, alafu ndiye anapofuka macho. Sio ndani ya miaka miwili mitatu, 30 na kitu. Kwa hiyo alikuwa amebaki na masikio, amebaki na ngozi akigusa, na amebaki na pua kwa kunusa. Lakini hakujua mama yake Yakobo ambaye ni mke wa Isaka, Rebeka, yule mwanamke anaweza kufanya kazi na shirika la kijasusi la Marekani, CIA. Usicheze na Rebeka. Biblia inasema alimsikia akimwambia kijana wake. Ile lugha ya Kiebrania inasema amekuwa akifuatilia ili asikie. Maana aliona mipango yule mzee sio yenyewe. Mungu alishasema Yakobo ndo atakuwa mkubwa, lakini mzee huyu kwa sababu ya mishikaki ya nyamapori. Biblia inasema kabisa alimpenda Esau kwa sababu ya chakula. Biblia imeandika kabisa. Msosi. Kwani ni familia ngapi wakiwa na vijana wao ambao wanawapatia ATM zinatema kila mwezi, hata kama ni wajinga hawana akili, umguse uone kwa baba yake na mama. Usicheze na hii Central Province, wilaya hii, jimbo kuu hili. Na tumbo. Acha nalo kabisa. Kwa hiyo mzee ameamua kwenda kinyume na neno la Bwana. Malaika alimwambia Rebeka mkubwa atamtumikia mdogo, na Esau Isaka alielewa, lakini kwa sababu ya chakula ameng'ang'ana ampatie huyo baraka. Kwa hiyo wanatembea kimya kimya. Baraka huwa zinafanyika mbele ya watoto wote na watu wote nyumbani. Safari hii nenda mwanangu ukawinde mawindo, halafu nikaangie namna ninayotaka nikubariki. Yaani ni wao wawili. Hakujua kuna mtumishi wa CIA, shirika la kijasusi la Marekani. Sikio lake alisahau, sikio la Rebeka linafanya kazi. Na yule mama alikuwa wa ajabu sana. Rebeka. Angalia Esau mpaka dakika hii ana miaka 77 na tangu ameoa ana miaka 40 na ana hema yake, lakini yule mama alifanikiwa kuchukua nguo ya Esau bila Esau kujua. Moja. Mbili, alikuwa ameshatengeneza ngozi laini ya kuvisha. Yani maana yake ni kwamba yule mama alishafanya maandalizi. Alikuwa anasubiri tu go. Kile kilichobaki ni hicho tu. Yakobo akasema, mama, unajua mimi sina vinyoleo vingi. Akasema, sikiliza, Nikienda mzee akinielewa nitatoka na laana, nasema hiyo laana itakuwa juu yangu. Wewe nenda uniletee wana mbuzi wawili nimkaangie yule mzee namna anavyoipenda. Kwa hiyo kaangie kakalika kafanyika, njoo Yakobo njoo vaa hii. Kwa sababu nguo ya Esau kila mtoto ana harufu yake. Kwa hiyo ile jasho itamfanya, na yule mama alijua kabisa yule mzee amebakiwa na pua, amebakiwa na mikono, amebakiwa na masikio. Lakini upande wa yule Rebeka alijaza 100%. Kwa hiyo akamvisha nguo ya Esau kuleta harufu ya Esau. Akamvisha ile ngozi ya ulaini shingoni na kwenye mikono ili aone ina vinyweleo. Akamshikisha msosi, mpelekee. Sasa fanyia mazoezi sauti yako, unasikia? Ni Yakobo ndio aliyefeli tu, maana sauti mzee aligundua. Sauti ni kama ya Yakobo, lakini mikono na harufu. Unajua investigation ya mwisho aliyotumia yule mzee ni pua. Anasema karibu mwanangu, sogea karibu ili nikubusu. Kumbe anataka apate harufu. Kumbe walishaka jaradia. Wamejaradia nguo, wamejaradia na harufu. Ndio maana wasichana, wavulana wengi ambao hawana akili wanaangalia mjaradio. Wanajaradiwa lipstick, wanajaradiwa rangi ya ngozi, wanajaradiwa. Kwa hiyo ukiona mtu anaweka nyusi za bandia, rangi kwenye mdomo, sijui nywele za bandia, usibabaishwe na mjaradio. Nani alikwambia nywele za Afrika ni mbaya? Nani? Who told you? Nani alikwambia? Hakuna kitu wazungu wametuharibu walipoua uthamani wetu. Na wazazi, wafundisheni watoto wenu to value Africa. Mungu alichagua uzaliwe Afrika, uzaliwe Mbeya na wazazi wale. Hakuna aliyetuma barua ya maombi kuzaliwa na wale wazazi. God had a plan. Halafu unajichubua, maana unatamani ukakae Ulaya, unatamani uwe na nywele za Wachina, hata uzigundishe zimekufa, zimekufa, hazina uhai. Afadhali wakuibie nguo kuliko ubongo. Mniwie radhi, and I feel painful. Unagharimika kila leo saluni na nywele kamba za katani. Mungu atusamee. Sisi ni wazuri bila hereni, ni wazuri bila shanga, ni wazuri bila mikufu, ni wazuri bila wigi. Thamani yetu iko Kalvari. Kama yuko hapa mtu namna hiyo, ninajua sio kosa lako tu, uliibiwa. Lakini Bwana ameyasema haya ili akuonyeshe thamani yako iko Kalvari. Mtu asikutishe. Ndio maana shetani alimwambia, unajua hata Goliath alipokuja kwa Daudi siku ile, ameijaradia, ameweka kifuani diria, ameweka huku kila mahala na ili kutishia. Nilipokuwa nasoma nikagundua kwamba Goliath alipotaka kuingia vitani alikuwa havai silaha hizo zote. Lakini kwa nini alivaa? It was psychological attack. Ili yeyote akimuona anasema ehe, utapitisha wapi mshale? The giant. Ndio maana anamwambia msichana kwanza, anamtongoza msichana, anamwambia akikataa anasema kwanza wewe unalinga hata bure sichukui. Ili ku degrade to put you down. Na ibilisi akishakuweka chini, maana yake amekuondolea hiyo thamani ili uone hauna maana, haufai. Na wakati mwingine wazazi ndio wanatuharibu. Angalia kichwa kikubwa kama boga. Na ni kichwa kikubwa na nimetoka tumboni mwako. Kwani mimi nilituma barua ya maombi nione kichwa kikubwa? Wewe unamfanya aonekane kana kwamba amekipata kwa ridhaa yake. Kila kitu ulicho nacho umepokea. Lakini watu akimtukana huko, macho yake ni makubwa, sijui kama nini, lakini nyumbani wanajua I admire your eyes. Macho yako Mungu alikupendelea na yako very strong. Kwani anaona mara ngapi kuliko mimi mwenye macho makubwa? Wazazi, wawekeni thamani watoto wenu. Hata kama ni weusi kama mkaa, God designed it. By the way, hiyo melanin pigment ikikorea sana rangi inakuwa dark. Maana yake your color is, your skin is very strong. Halafu wewe unadanganywa na habari ya kuwa hii biolojia sijui nianze upya. Lakini nisikilizeni. Wazazi ndio wana thamani ya kumpatia huyu mtoto wake ajue hata kama ni mfupi. Hakuna aliyetuma barua ya maombi. By the way, hakuna mrefu hapa duniani.
Adam akitokea hapa tutazirai. Kwa sababu hakuna gari ataingia, hakuna kitanda atalala, hakuna kiti atakalia. Sio aliyekondeana miguu kama spoku. Mwili wake ni heavenly. Ana uzito wa kawaida na kila kitu, mwili uko kwenye viwango. Ni zaidi ya mtu ya mrefu wa kawaida. Na mke wake naye alikuwa anampita kidogo tu kwenye bega. Ndio maana akitokea leo hakuna huduma yoyote atapata. Nyumba akiingia inabidi aende hivi. Maana mlango unaoona ni mrefu. Sijui unafikia hapa. Kwenye ice sasa anaingiaje? Hata kwenye gari ulionayo. Kitanda cha futi 6 kwa 6. Yaani ananing'inia kuanzia huku kwenda na kuanzia huku kwenda kule. Hakuna mahali atafaa. Kwa hiyo hakuna mrefu, usihangaike. Ukiangalia kwenye rangi ya ngozi, hakuna rangi ya Adamu leo. Wazungu hawana rangi ya Adamu, sisi hatuna rangi ya Adamu, maana ilikuwa ni rude kara. Wazungu hawana rangi ya Adamu. Hakuna mwenye rangi ya Adamu leo kwenye hii dunia. Hizo zote hizi zimetokana na madhara tu ya dhambi. Na Mungu ametutengenezea pamoja na hayo yote kwa design hiyo aliyofanya. Kwa hivyo mtu asije akakufanyia lolote lile. Na ni wazazi ndio wanapaswa kujenga thamani ya watoto wao, wajue Mungu amechagua wazaliwe wakiwa Wanyakyusa, wazaliwe wakiwa Wahehe, wazaliwe wakiwa Wandali, wazaliwe wakiwa Wasafa, wazaliwe popote katika eneo hili la Tanzania, katika eneo hili la bara la ulimwengu, popote na wazazi hao. Hata kama wewe walikuzaa kwa bahati mbaya, maana inatokea. Unajua watoto wengi tumezaliwa bila hata mpango. Wakati hawakuwa tayari walishangaa tu ukaja. Kwa hiyo wakati wao wanashangaa umekuja, haikuwa mshangao kwa Mungu. He saw you before. Hallelujah. Unajua wazazi wakiwa waaminifu watakwambia, unajua wewe hatukuwa na mpango kabisa wa kuzaa, tukashangaa tu umekuja. Lakini kwa Mungu haijawahi kuja kwa mshangao, maana yeye ndiye muumbaji. Kwa hiyo ujipokee, ujithamini hivyo ulivyo, haujapungukiwa chochote, maana Mungu amekudesign hivyo. Na hiki ndicho unachoweza kuona. Nazungumzia habari ya the science of stewardship. Kwa hivyo alipofika hapo, Yakobo akashangaa. Mungu anamwambia mimi ni Bwana Mungu wako wa baba yako nani? Ibrahimu. Mungu wa baba yako nani? Isaka. Lakini hakusema mimi ni Mungu wako. Nisikilize vizuri. Yakobo alipotoka usingizini akasema mara panatisha kama nini. Aliona malaika wanapanda na kufanya nini? Na kushuka. Nini maana ile nguzo? Yesu anawaambia kina Nathanieli, ile Yohana 1:51 anasema tangu sasa utamuona mwana wa Adamu, malaika wakishuka na kupanda juu ya mwana wa nani? Kumbe ile nguzo haikuwa nguzo, alikuwa ni Yesu Kristo. Yaani Yesu ndiye alikuwa tumaini la Yakobo, akajifunua. Maana yake ni nini? Muunganiko wa nchi na mbingu ni Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo malaika wanaruhusiwa kutuhudumia, kupanda na kushuka kwa sababu ya Yesu. Njia yao na barabara yao ni hii nguzo. Yesu alisema hivyo Yohana 1:51. Malaika wanapanda na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Yakobo alipoamka usingizini, soma sasa mstari wa 20 na 22, sura hiyo ya 28. Hapa ndipo unahitaji kuona kumbe sadaka na zaka kiini chake ni Yesu bado. Sio zaka, sio sadaka. Kiini chake ni Yesu. Zaka kiini ni Yesu, sadaka kiini Yesu.